Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ambayo nimeipa kichwa cha ujumbe kinasema kwamba unafanya nini na unafanya na nani na unafanya kwa ajili ya nani. Kuna mfano huu ambao huwa ninaupenda sana kwamba siku moja kuku na nguruwe walikuwa wanatembea barabarani, alafu wakapita mbele ya kituo cha wazee cha kutunza wazee, na kwenye lile lango kubwa la kile kituo waliona kuna tangazo pale limeandikwa kwamba tunaomba msaada wa mayai na bacon, au bacon ni nyama ya nguruwe ambayo imekuwa processed. Na wote wawili wakaangaliana, na walipoangaliana, kuku akamwambia nguruwe, akamwambia, ndugu yangu, hapa ni lazima tuwe wakarimu, tuonyeshe ukarimu wetu kwa kusaidia hawa wazee wanaotunzwa huku ndani, na ili tuliweke hili jambo kwenye matendo kama walivyoomba, mimi niko tayari kutoa mayai, alafu wewe mwenzangu utatoa nyama. Alafu ghafla nguruwe akaanza kutokwa na machozi. Kuku akamuuliza nguruwe, vipi ndugu yangu, mbona ghafla unaanza kulia? Nguruwe akamwambia kuku, sijui kama akili zako ziko sawa ndugu yangu. Kuku akamwambia, unamaanisha nini? Nguruwe akamwambia kwamba kumbuka, wewe unatoa tu sehemu ya ulichonacho na bado unaendelea kuishi, lakini mimi kwa kutoa nyama inamaanisha kwamba ninatoa uhai wangu, ninatoa kila kitu nilicho nacho na hakuna kitu chochote kinachobaki. Ninatoa maisha yangu yote. Ndugu zangu wapendwa, mfano huu huwa unanikumbusha anachokisema Yesu katika Injili ya Luka ile sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Yesu anaposema kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Kwa maana anayetaka kuokoa maisha yake atayapoteza, lakini atakayeyaokoa maisha yake, atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu mimi, huyo ndiye atakayeokoa. Ndugu zangu wapendwa, watu wengi leo tunakutana na changamoto hii kubwa. Tunataka kujitoa kwa Mungu au kujitoa kwa Yesu kwa sehemu sehemu tu, lakini sio kujitoa kikamilifu bila kujibakiza, sio kujitoa kiujumla kabisa. Sasa kama kuku, wakati mwingine tuko tayari leo kutoa mayai, kesho kutoa trei la pili la mayai, kesho kutwa kutoa trei la tatu la mayai, lakini unajua hatuko tayari kwenda Kalvari kusulubisha maisha yetu, kusulubisha dhambi zetu, kusulubisha tamaa zisizofaa, kusulubisha chuki tulizo nazo, kusulubisha wakati mwingine hofu tulizo nazo, kusulubisha majivuno tulionayo, labda hata kusulubisha kiburi tulicho nacho na kadhalika na kadhalika. Sasa tunapokwenda kwenye madhabahu au kwenye altare ya Kalvari, tukajitoa kama Yesu alivyojitoa, kila kisicho sawa, ndugu zangu, kitaangamizwa na tutafufuka wapya, tutatokeza watu wapya kabisa. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninaamini kwamba Mungu huwa hataki tu kupokea mayai kutoka kwetu, lakini Mungu anataka kupokea na nyama pia. Maana yake Mungu anataka kupokea sadaka nzima kutoka kwetu. Maana yake Mungu anatamani tuyatoe maisha yetu kwake, tujitoe kila kitu, tujitoe kila siku bila kujibakiza. Sasa hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu inawezekana leo watu wengi huenda tunataka kuwa part-time Christians, yaani kuwa Wakristo au wafuasi wa muda fulani fulani tu, lakini hapo hapo tunataka Mungu atupe full time blessings. Tunataka Mungu atupe baraka zote, tunataka Mungu atupe baraka kamili. Ndugu zangu, kumbuka, huwezi kuwa unafanya kazi part-time job halafu unataka kulipwa full time salary. Haiwezekani. Kumbuka kwamba utalipwa tu jinsi unavyofanya kazi. Huwezi kufanya kazi kwa masaa 3 alafu unataka ulipwe mshahara au fedha za masaa 24. Haiwezekani. Sasa ndugu zangu, tukumbuke tu jambo moja. Siku zote Mungu anapenda the best kutoka kwetu. Kama ni muda, Mungu anataka tumpe muda the best. Kwa mfano, kama unataka kusali, Mungu anatamani uchague ule muda ambao ni the best. Kama unataka kujitoa, Mungu anataka ujitoe kwenye ndoa yako kwa ajili yake in the best way. Mungu anataka utoe the best time kwa ajili ya familia yako. Sasa hebu jiuliza swali hili. Jiuliza swali hili. Hivi ni kitu gani ambacho unajitoa kwacho bila kujibakiza kabisa? Ni kitu gani ambacho unajisadaka bila kujibakiza kabisa? Hivi unajitoa kwa Mungu bila kujibakiza? Vipi kwenye familia yako? Hivi unajitoa kwenye familia yako bila kujibakiza? Vipi kwa mume wako kwa mfano? Hivi unajitoa kwa mume wako bila kujibakiza? Au kuna sehemu unajitoa kwake, alafu kuna sehemu nyingine unajitoa kwa mwingine? Hivi vipi unajitoa kwa mke wako bila kujibakiza? Au kuna sehemu unajitoa kwa mke wako na kuna sehemu unajitoa sehemu nyingine tena? Vipi unajitoa kwa watoto wako kiasi gani? Hivi ni kweli unajitoa kwa watoto wako bila kujibakiza kabisa? Unajitoa kwa ajili yao? Hivi unajua mahitaji yao binafsi? Hivi kama kweli unajitoa kwa watoto wako bila kujibakiza, hivi unafahamu mahangaiko yao? Hivi umeshakaa ukaongea nao wakakueleza changamoto zao? Au unafikiri kwamba kule tu kuwalipia ada na kuhakikisha kwamba wamepata chakula na malazi kwamba inatosha? Hivi unajitoa kiasi gani? Au unajitoa bila kujibakiza kwenye kazi yako? Au wewe ni wale ambao bila rushwa au bila kujuana hufanyi kitu? Hivi unajitoa kiasi gani kwa shirika lako? Au unajitoa kiasi gani kwenye hicho kikundi? Au unajitoa kiasi gani kwenye hiyo huduma? Ndugu zangu wapendwa, Yesu alikwenda kwenye altare ya Kalvari akajitoa bila kujibakiza. Kwa nini alijitoa bila kujibakiza? Ni ili tupate yote kabisa, tupate baraka zote, tupate ukombozi wote, ukombozi kamili. Mimi huwa ninawaza kwamba kama Yesu angesulubiwa tu miguu, tungepata sehemu ya. Kama Yesu angesulubiwa tu mabega, tungepata sehemu tu. Kama Yesu angesulubiwa tu mikono, unajua, tungepata sehemu tu. Lakini kwa kuwa mpango wa Mungu ulikuwa ni kwa ajili ya kwamba tupate 100% ya kila kitu, kwa hiyo Yesu aliamua kusulubiwa na kujitoa 100% bila kujibakiza. Ndugu zangu wapendwa, hivi unampa Mungu kiasi gani? Nijiulize, ninampa Mungu kiasi gani? Unampa Mungu kiasi gani? Unampa Mungu sehemu tu au unampa Mungu kila kitu? Kwa mfano, kama ni muda, hivi unampa Mungu muda kiasi gani? Unampa Mungu sehemu tu ya muda wako au unampa Mungu muda wako wote? Sasa hapa lazima nieleweke vizuri na lazima unielewe kwa makini kidogo. Unielewe vizuri hapa. Kumpa Mungu muda wako wote hakumaanishi kushinda kanisani masaa 24. Kumpa Mungu muda wako wote hakumaanishi kupiga magoti masaa 24 ukisali. Bali unajua, kumpa Mungu masaa yako yote, muda wako wote, kuna maanisha kuwa kwa kila kitu unachokifanya, msukumo utoke kwa Mungu, ufanye na Mungu na ufanye kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema tunampa Mungu kila kitu, maana yake ni kwamba msukumo wa kufanya chochote unatoka kwa Mungu na ninafanya na Mungu na ninafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote kile kabisa, tujihoji na kujiuliza maswali makubwa matatu. Swali la kwanza ambalo ni lazima kujiuliza ni hili kwamba je, ni nini kinanisukuma kufanya hiki? Je, ni Mungu ananisukuma kufanya hiki? Huu msukumo ulioko ndani yangu ni Mungu au ni kitu kingine? Aidha ni tamaa, au ninafanya kwa ajili ya hasira, au kwa chuki, au ni wivu unanisukuma, au ni majivuno yananisukuma. Na swali la pili ambalo ni muhimu kujiuliza kwamba ninafanya hiki na nani? Hivi ni kweli ninafanya na Mungu? Hivi Yesu angefanyeje hapa? Ni muhimu kujiuliza hilo swali. Yesu angefanyaje hapa? Kama nataka kujibu kitu, hivi Yesu, hivi angekuwa ni Yesu hapa, angejibu namna gani? Yesu angejibuje hapa? Kwa mfano, kama ni mume wako kwa mfano amekukasirisha sana, kabla hujajibu chochote, hebu jiulize, hivi angekuwa ni Yesu hapa, angejibu namna gani? Angesema nini? Hivi Yesu angefanya nini? Kama ni mke wako kwa mfano amekuuzi kweli, hasira imepanda, kabla hujafanya maamuzi yoyote, hebu jiulize, hivi angekuwa ni Yesu hapa angefanyaje? Angekuwa ni Yesu hapa angefanya namna gani? Angejibu namna gani? Unajua, kabla hujamsengenya mtu, kabla hujamsema mtu vibaya, hebu jiulize maswali haya, hivi Yesu angefanyeje? Kabla hujamtapeli mtu, hebu jiulize hili swali, hivi Yesu angefanyeje hapa? Kabla hujamdanganya mtu kwa mfano, hebu jiulize hili swali, hivi Yesu angefanyeje hapa? Au kabla hujaiba, hebu jiulize, hivi Yesu angefanyeje hapa? Na swali la tatu ambalo ni muhimu sana kujiuliza ni kwamba ninafanya kwa ajili ya nani? Maana yake matokeo ya ninachokifanya ni nini? Ni nani anatukuzwa? Je, ni Mungu anatukuzwa au ni shetani anatukuzwa? Au labda ni wewe unatafuta kutukuzwa? Kwa hiyo matokeo ya hiyo chuki kwa mfano ulionayo ni nini? Nani anatukuzwa kwenye hiyo chuki ulioiweka? Nani anatukuzwa kwenye hiyo hasira? Matokeo ya hiyo hasira ni nini? Nani anatukuzwa? Hivi matokeo ya huo wivu ni nini? Nani anatukuzwa? Matokeo ya kutokuwa kwako mwaminifu kwenye ndoa yako hivi ni nini? Ni nani anatukuzwa? Matokeo kwa mfano ya kutokusamehe, ni nani anatukuzwa? Nani anatukuzwa kwa wewe kutokusamehe? Hivi matokeo ya huko kujikweza kwako, ni nani anatukuzwa? Au nikuulize hivi, matokeo ya hiyo staili yako ya maisha, ni nani anatukuzwa? Nani anatukuzwa? Sasa ndugu zangu, kumbuka, furaha ya kweli itapatikana tu pale ambapo tutajitoa bila kujibakiza kwenye kila kitu. Kwa Mungu tujitoe bila kujibakiza. Kama ni kwenye kazi zetu, tujitoe bila kujibakiza kwa uaminifu wote. Kama ni kwenye familia zetu, tujitoe bila kujibakiza kwa uaminifu wote. Kama ni kwenye ndoa yako, najua, jitoe bila kujibakiza. Kama ni kwenye shirika lako, jitoe bila kujibakiza. Ni kwenye jimbo lako, jitoe bila kujibakiza. Ni kwenye huduma yako, jitoe bila kujibakiza. Labda ni kwenye masomo yako, jitoe bila kujibakiza. Ni kwenye ofisi zetu, jitoe bila kujibakiza. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii na hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakualika kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma notification, ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification moja kwa moja, aidha kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, alafu tuweze kufuatana kwa pamoja. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.